Waalaikum salam. Vipi wewe? Mbona na mabagi tena?
Nakuja nyumbani kusalimia. Jamani, si niko kwetu hapa. Vipi, vipi yuko ndani? Vipi? Vipi?
Bye mwanangu mzuri. Nikuletee nini leo?
Niletee lollipop na Malak na wewe uje.
Sawa, nitakuja. Alafu usicheze mbali, sija nitaka kutafuta.
Mela mwanangu.
Wajua umenizoea vibaya. Endelea tu tena kumwambia auntie.
Salamu alaikum.
Naam, nani?
Mimi.
Mlango uko wazi, waweza ingia.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu bwana. Sawa, vipi hali?
Hali zangu bado ni zile zile ndugu yangu.
Kwa nini unaumwa?
Hata si umwi. Matatizo yangu mimi bado ni yale yale ndugu yangu.
Kivipi?
Hii hali ya mwanangu kunikataa mimi kama sio baba yake, hata sielewi mamake alimwambia nini yule mtoto.
Mbona kwa hivyo leo? Kwa nini?
Yaani yule mtoto yani anitambui mimi kama baba yake kabisa yani. Hata sielewi mamake aliweka sumu gani kwenye akili ya yule mtoto.
Ndugu yangu, nasikia sauti ya adhana. Sasa sijui tutaenda swali, kisha tukirudi tutaendelea.
Mi naona tu uende tu, maana mimi sioni mabadiliko yoyote.
Lakini ujue kama swala ndio linatoa matatizo yake. Sipenda tunaweza kwenda tukaswali, kisha tukirudi tutaendelea.
Mi naona tu uende tu, maana mimi sioni mabadiliko yoyote. Kila siku tumekuwa pamoja, lakini hali ni zile zile tu. Hata sijui inanisaidia nini hii kusali kila siku, mambo yangu hakuna, sioni mabadiliko yoyote, hali ni zile zile tu kila siku. Wewe nenda, utanikuta hapa, nitakungojea hapa.
Wewe, hebu nitoe kabisa katika kinywa chako. Mimi ile ilikuwa bahati mbaya tu. Niachane na maisha yangu.
Vipi?
Poa.
Kamba ndo ulikuja kabisa.
Kwa nini? Si niko kwetu mama.
Kwenu vipi? Kwenu vipi?
Umri huo wewe ni wa kujigambia kwenu kweli sasa hivi. Sasa wafaa ungekuwa kwako kwa jenga boma lako, angalia.
Wewe lako umelijenga wapi?
Ah, mimi kwangu si hapa hivi.
Wapi?
Kwani hapa ni kwa nani?
Wewe hata hili boma likijengwa, wewe ulikuwa ushazaliwa? Ulitoa hata shilingi yako katika kujenga hii nyumba?
Sasa akili zako ndo zimeishia hapo. Lakini kitu usichokijua ni hiki, mwanamke hana ukubwa wowote mbele ya mwanamume. Sasa nikwambie, hapa hivi hauna chochote cha kurithi, hauhesabiki chochote hapa.
Hizo bangi unazozivuta zimekuingia akilini. Enda upimwe akili.
Wewe nao una siri nyingi, punguza.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Wadhani ningejua watoka na mtoto wa mzee Rama, wafikiri ningekubali? Yasingefikia hapo. Ile familia naijua mimi, wale hawaowi wala hawaolewi. Hata yule baba yao akufa peke yake pale ndani, na ile nyumba afanya kujengea
Amejengewa na nani?
na mwanamke.
Mwanamke yupi? Dada. Hayo yenyewe anaambia hata ni mageni, siyajui kabisa.
Ha, huyajui? Ngoja nikwambie basi. Uona yule mamake Amina, wamjua mamake Amina pale?
Namjua.
Huyo mamake Amina basi ndo alimjengea yule baba ile nyumba. Na baada ya kumjengea tu basi akafariki. Na kila mwanamke aliyekuwa anamuoa yule baba anakufa hivyo hivyo. Sasa wewe jichanganye.
Dada, ni mageni yenyewe anaambia jamani. Siyajui kabisa.
Sasa mimi ndo nakwambia kama mkubwa wako, ikiwa hutanisikiza
Makubwa.
makubwa kidogo. Sasa ngoja nikwambie basi. Waona wale wanawake wote waliolewa na yule mzee walikufa vifo hivi kwa kufanana. Sasa basi nataka nikupeleke mahali uende ukasafishwe ndugu yangu, utolewe nongo zote, uachane na ile familia.
Ndio maana sipendi kuonana naye. Juzi nilionana na shemegi yake, hata shemegi shemegi. Nikamwambia wewe tukomane. Sitakuitwa shemegi.
Ha, hujui mwenzangu, hata yeye Amina wao nasikia alikuja, yuko hapa.
We, Amina alirudi? Alirudi lini?
Mimi sijamuona, nafanya kusikia tu. Kisha alirudi na virago vyake vyote.
Acha nisafiri. Niwachie majanga yao wenyewe.
Wewe nini, mambo gani wafunga mlango mchana? Wafanya nini huko ndani? Waja nini ndo nini?